Football dakika 90 wanacheza wanaume 11 kwa 11 uwanjani. Maana yake haimaanishi kwamba timu tulioisajili hii hatutafungwa mechi. Sije ikatokea siku tumefungwa watu wakaanza kuleta taharuki. Timu imetengenezwa, mechi za ligi ni mechi za ushindani. Umeona leo Namungo hapa wametugea mechi kweli kweli, wamepata na bao.
Na umefuta clean sheet.
Kwa hiyo kuna siku baada ya kupoteza clean sheet unapoteza kabisa mchezo wenyewe. Kwa hiyo uzuri ni kwamba timu tumeiona, timu yetu ni nzuri, inaweza kufanya vizuri zaidi kimataifa kuliko misimu yote ambayo tumecheza klabu bingwa barani Afrika. Yaani sio kwa ajili ya mechi, kwa ajili ya squad.
Kwa hiyo mechi moja ya leo
Mimi nakueleza squad kwa sababu maeneo yote yako vizuri, yao kulia Shadrack Kiboka Medei Medei, hata mbadala wake Zimbwe Junior ndani pale bado hajarudi biki, lakini wale wanaocheza wenyewe wanacheza vizuri, kina Duke hajaingia Kifidi Ngoma, lakini unaona kama tutapata mechi hizi za haraka haraka hizi kuelekea kwenye Champions League, timu yetu itapata muunganiko mzuri na tutafanya vizuri zaidi kwenye kimataifa.
Kwamba tayari ni Yanga ya makombe.
Hii Yanga sio tu ya makombe, hii ni Yanga ambayo itatoa adhabu. Yes, bebeni hiyo kutoka kwangu. Yanga hii haitakuwa tu Yanga ya makombe, itakuwa ni Yanga ya kutoa adhabu kwa wote ambao watakuwa hawana adabu. Ukija kwa Yanga sasa hivi unacheza nao unakuja kichwa kichwa, utakula nyingi tu, yaani utaumia, sababu hatutakuwa na huruma. Idara ya ushambuliaji tu inatosha kuamua mechi. Yaani uwezo ukawa na Shetule, uwezo ukawa na Shashamani, alafu eti mechi kabisa imechacha na wewe unafunguka, tuache kukuadhibu, utakuadhibu tu. Kama juzi mmeona kina Kangwanda mechi na Simba Sports, tungeweza kumaliza mechi hata na mabao matatu, lakini tumepoteza nafasi nyingi za wazi ambazo zilikuwa ni clear chance. Hata leo tumepoteza baadhi ya chance ambazo zilikuwa wazi na mabao bado yameingia matatu. Kama tutaconvert zile nafasi zetu zikawa mabao bana, kwenye ligi kuu Tanzania bara mabao yatakuwa mengi kutoka kwa Yanga na watu wataenjoy sana boli.
Peter Shalulile alipata nafasi mbili akashindwa kuzitumia licha ya kwamba nafasi ya tatu amefunga goli, na baadhi ya mashabiki walianza kulalama na kuanza kumtoa kasoro. Ni mapema sana.
Hao ambao watakuwa wanalalamika watakuwa hawajui boli. Messi mwenyewe nafasi za wazi anakosa, lakini ndio goti wa mpira wa dunia. Sembuse Shalulile si anafunga, sisi tuta akaunti mabao ambayo anafunga, anayokosa hesabuni nyinyi. Sisi tutakaokuwa tunakuja uwanjani tutakwambia leo Shalulile kafunga ya kwanza, andikeni kwenye dayari yenu, msimu huu Shalulile anavunja rekodi ya Mohamed Hussein Machinga.
Magoli 27 kwamba ni kuanzia 28 kwenda mbele.
Yeah, beba kutoka kwangu mimi si ndo naongea. Mfungaji bora wa ligi simezoea anaishia 17 mpaka 20. Msimu huu goli 27 zinafika.